Kamati ya Chama cha Mapinduzi kata Mpeta imeridhishwa na utekelezaji wa ilani wa chama hicho katani humo, ilani iliyokuwa ikisimamia utekelezaji kwa ngazi ya kata hiyo na mwenyekiti wa maendeleo kata hiyo Mheshimiwa Ibrahim Chiputula. Chiputula amewasomea shughuli nyingi za maendeleo alizozifanya katani humo kwa kipindi cha utawala wake mapema leo kwenye ukumbi wa mikutano wa shule ya sekondari Mpeta. Miongoni mwa miradi mikubwa aliyotekeleza Chiputula ni pamoja na miradi ya sekta ya elimu, sekta ya afya na miundombinu mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, kata yetu ya Mpeta ni changa, ilianza toka mwaka 2015. Ni miongoni mwa kata zilizoundwa 2015, ikiwemo kata ya Mijelejele, kata ya Lupaso, manake zilikuwa kata pacha hizo au ni kata pacha ambazo kimsingi zilianza katika kipindi kimoja. Kwa hiyo katika kipindi hicho manake tulikuwa tunaanza upya kwenye kata yetu. Wakati kata hizo mama zikiendelea kukua, sisi tumeanza tukiwa bado ni wachanga. Katika kipindi hicho tumefanya mambo mengi, hatuwezi kuyaeleza yote, tutaeleza tu kwa muhtasari kama tulivyosema. Kwanza tumeweza kuboresha kwenye eneo la elimu.
Baadhi ya viongozi wa chama hicho waliohudhuria kikao hicho wametoa sifa nyingi kwa Chiputula na kukiri ni mambo mengi aliyofanya katani humo, hali ambayo huwezi amini kama kata ni changa kama wanavyotueleza.
Kwa majina anaitwa Salumu Hamza Okororo, ni mjumbe kutoka Maganyama. Ndugu Mheshimiwa Diwani, awali ya yote tunakupongeza kwa jitihada kubwa sana unazozifanya kwa wananchi wako. Na sisi kama vijana wengine tulikuwa mbali, lakini tulikupigia simu tukakwambia tutarudi kwa sababu yako, na tumerudi kwa sababu yako. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yako ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi haibaki kuwa ilani bila kuwa na maswali. Na ili ilani iweze kufanya kazi, lazima sisi kama wanajumuiya lazima tuihoji ilani kwa vile tulivyoielewa. Ukiangalia ilani yako imejikita zaidi katika mambo ya msingi mno, na mimi sitoenda mbali kwa kuuliza maswali yangu kutokana na yale uliyoyasema. Ilani yako imejikita katika elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara pamoja na miundombinu ya shule pamoja na majengo ya walimu au watumishi.
Jina naitwa Nabea Ausi Mlaponi, mwenyekiti mstaafu tawi la Mrashi. Kwanza ninashukuru kwa Mheshimiwa Diwani kwa mwaliko huu kwamba wale wenye vitu wa matawi waliostaafu tunaomba kuhudhuria kwenye kikao changu. Kipengele kimoja na kishukuru. Alafu kitu kingine ninachokishukuru ni kwamba Mwenyezi Mungu jamani anatisha. Mungu anatisha kututeremshia kiumbe kama hiki. Tumekaa miaka mingapi? Ni miaka mingi sana. Kata ngapi? Wanamlilia diwani kama huyu aliyekuwepo kata ya Mpeta. Jamani, tujipongeze. Jamani, viongozi walio kwa kati za nje ndani ya kata ya Mpeta hii, naomba mpiganie ili azidi kuendelea kuchagua kuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya wilaya. Wananchi wenzangu, jamani, nikiwapeni historia moja kwamba Mrashi baada ya kuundwa vijiji, Waislamu walikuwa wengi sana pale, lakini walikuwa wanaitwa kwamba pale Mtume amepita asubuhi. Wasema Mtume amepita asubuhi. Kwa hiyo tulishikamana sana kuikamata dini ya Kiislamu. Lakini wale wazee wetu waliokuwa wametangulia mbele ya haki, tuliobakia kama sisi wenye umri wa chini ya miaka midogo, tulianza kufarakana, kila mmoja anapita njia yake, kila mmoja anapita njia yake.
Shauri diwani wa kata ya Mpeta, kwanza tuangalie sisi umri wetu, tumeshafikia ukingoni, sasa tunakula pensheni. Wao wengine wanasema tunakula bonus, umri wetu umepita. Kwa hiyo unapokuja katika kata ya Mpeta, angalia kule matawini kwamba je, kuna wazee ambao hawajiwezi mpaka kufika daraja ya leo hii, na wapitie na hao ndani tamebesi.
Naitwa ndugu Ali Abasi Ndobe, kwenye mabano mzee wa Yanga. Mimi napenda nishukuru ndugu Chiputula, umetufanyia kazi kubwa sana Wanampeta, na usiwe na wasiwasi yoyote, kura zote za ndio unapata. Unatuona sisi mabalozi hapa, sisi wote wazee mtupu, utuangalie, lakini tunavumilia. Ila halmashauri sisi huwa natuweka nyuma, mnatusahau kwenye vikao vyenu. Mjitahidi kuwa pamoja mabalozi. Mkiwa pamoja mabalozi, tutakuwa pamoja kabisa. Na ninawahakikishieni kwamba halmashauri yote ya Mpeta kata hii tuwe pamoja.
Baadhi ya madiwani wenza waliotoka kata jirani wamekiri kuwa kwa mambo yaliyofanywa na Chiputula ni mazuri, hivyo waliwasihi viongozi wa chama hicho katani humo kumuunga mkono diwani huyo.
Tukizungumzia mengi ya Chiputula hayaishi. Tukizungumzia mengi ya Chiputula hapa tutakesha. Kikubwa tuendelee kushikamana naye, tuendelee kumuunga mkono, tukijua kwamba yeye ni mboni ya jicho letu. Mkizembea mtakuja kuyakumbuka maneno haya siku mtakapoalikwa. Leo mnaweza mkaona kama ni masiara, ila mkizembea mkashindwa kufanya yale tuliokuja kuambieni sisi, ipo siku mtakuja kukumbuka. Hata hapa tulipokaa, mimi ni shuhuda. Hapa tulipokaa, mzee Samson anakumbuka. Hapa tulipokaa, Chiputula alihatarisha uhai wake. Mzee Samson ni shahidi, akina Yusufu wa mashahidi. Mimi pia nilikuwa shahidi. Hakimu wenu amekaa kwenye kiti pale halmashauri, anatukanwa wazi wazi kwa ajili yenu nyinyi watu wa Mpeta. Lakini na sisi tulipambana, tukasema hapana, sio tu kwa ajili ya Mpeta, haya ni kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Masasi. Leo tunanufaika na hiki. Watu walikuwa tayari mradi huu utoke nje ya halmashauri, kisa unakuja Mpeta. Alafu kesho na nyinyi mnakuwa maangase nunje, mnaenda kuwakumbatia. Msiwe hivyo. Siku hizi adui sio tu tunamwombea njaa, nyime na ugali wenyewe huo. Maana yake unaweza ukamwombea njaa isimpate, nyime. Mpeta oye!
Nina hakika wenzangu wengi wamesema mambo ambayo ni sahihi sana, lakini na mimi niseme neno fupi mno. Katika neno hilo fupi ni kwamba sumu huwa haionjwi, sumu huwa. Kwa hiyo nyewe watu wa Mpeta, lakini ni wana Masasi wote kwa ujumla, kuna wengine tumewahi kujaribu kuonja sumu, kama sio kukimbiliwa na maziwa, basi unakuwa unakwenda moja kwa moja. Lakini kama umeshaonja kitu kitamu alafu ukaanza kuchukua sumu ukaila, sasa hilo litakuwa lawama yako mwenyewe. Ukishakuwa kiongozi wa madiwani, huwa una nafasi kubwa mno kupita kiongozi anayeongoza kipande kidogo kinachoitwa jimbo, kuliko kiongozi anayeongoza kipande kidogo kinachoitwa jimbo. Kwa utaratibu ni kwamba wenzetu hao wanaopata fursa hizo wanakuwa ni mamessenger, wanaokota okota vyote wanavyopata huko vinasimamiwa Na kiongozi anayeongoza wilaya mzima. Sasa akimudu kuongoza wilaya, maana yake anapopewa kipande kidogo, uwezo wake unakuwa mkubwa zaidi. Na madiwani hapa wametoa ushahidi kwamba hakika wametendewa haki. Ndio maana nimeanza na hilo neno la kwamba sumu huwa haionjwi. Kama madiwani wanathibitisha kwamba wametendewa haki, alafu nyie wenzangu mkasema hapana, ngoja tuonje sumu, basi sawa, hiyo sumu tutaiona baadaye itakapokuwa inatuletea matatizo. Itakuwa ni kazi ya kukimbia kutafuta maziwa. Yaani unatafuta maziwa sio ufanye cha maana, lakini uendelee walau kuishi kwa shida shida hivyo hivyo. Sasa ya nini yote hayo? Kwa hiyo mimi kauli yangu ni hiyo, tusionje sumu. Sumu huwa inaua na ukipona utaendelea kuishi kwa matatizo.
Na ndio maana wanachangamshwa madiwani ili na nyinyi mchangamke wananchi. Kwa hiyo kinachotakiwa nyinyi madiwani na wananchi lazima mumsikilize diwani wenu. Leo kama wewe mtu wa Mpeta hutaamini kwamba nyota yenu imeng'ara, wewe una matatizo. Nyota, kwa maneno mafupi sana, nyota ya kata ya Mpeta imeng'ara. Lazima muikumbatie. Mimi nawaombeeni watu wa Mpeta. Lakini Mheshimiwa Poela amesema kwamba sisi madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Masasi tuko kitu kimoja, tuko nyuma ya Chiputula, tuna jambo letu. Chiputula lazima aendelee kuwa kiongozi kwenye halmashauri ya wilaya ya Masasi ili kusudi watu waweze kusonga mbele, waweze kuneemeka.
Mgeni rasmi wa mkutano huu amesema kuwa mambo aliyofanywa na diwani huyo ni sawa na utekelezaji wa baadhi ya wabunge, na hapa anatueleza zaidi.
Nirudi kwenye hiki kitabu cha utekelezaji wa ilani ambacho kimeandaliwa na Mheshimiwa Diwani. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo niliyoyaona humu na mengine niliyoyasikia, nilitegemea taarifa hizi labda zinasomwa na mbunge wa jimbo lolote lile Tanzania, lakini hii ni taarifa ya diwani. Jamani, mpeni makofi yake. CCM oye! Kwa maana hiyo basi, mmeulizwa hapa, mnaikubali? Mkasema mmeikubali. Huu ndio utendaji wa kazi ambao unatakiwa. Huu ndio utendaji, mheshimiwa. Hongera sana. Kuna kata zingine yaani sijui hata kurasa mbili zingefika, sijui hata kurasa mbili zingefika, lakini mimi nimepokua, saa zingine napumzika, baadaye nafunua tena, nakutana na vitu, kila ukurasa una picha, sio za kujirudia rudia, ni vitu ambavyo vimefanyika. Vitu vingine tulikuwa tunaona tu kwenye video, lakini humu vipo. CCM oye! Chiputula oye! Kwa maana hiyo basi nimesema sitaongea sana. Kusoma hujui, lakini picha uone. Nyinyi wenyewe wanampeta mnaona mabadiliko. Sasa muda ukifika, tunasemaga filimbi imelia, kila mmoja ana haki ya nini? Ya kugombea. Lakini waya wanasema indu mpimeje. CCM oye! Kama kweli tuna nia kabisa ya kwamba tunatafuta maendeleo, hivi hapa kuna haja tena ya kutafuta mtu mwingine? Lakini muda ukifika ni haki yako, unaweza ukagombea, lakini utaangukia pua kwa mtindo huu.